Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Maliza tuende tuandikishe statement. Na nakusikia nimechoka nani.
Haya, hata mimi afande.
Sijui sasa itakuwa.
Sijakuwa nikilala. Stress. Stress.
Hao jamaa anaitwa Kachura amenifanyisha kazi mbaya sana.
Hii inakaa kama chakula ya kupea nguruwe hii ndio mnapea watoto. Sasa hii ni nini? Ati watoto wanakula? Wewe, hii ni nini mnapewa? Hebu kuja kuja hebu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Watu wamechanganyikiwa.
Nani aliwaleta hapa? Toto. Nani alikuleta hapa?
Watu wamechanganyikiwa.
Eh? Nani alikuleta hapa?
Kuja. Kuja kuja kuja.
Kai, ni msichana huyo? Mtoto msichana.
Nani alikuleta hapa toto?
Kijana kaa hapo usiibiwe.
Kaa hapa.
Kaa hapo.
Kaa hapo.
Kaa hapo.
Nani alikuleta hapa?
Unaitwa nani?
Eh?
Eh?
Naitwa
Njoki. Njoki, nani alikuleta hapa?
Moki. Moki.
Nani alikuleta hapa Moki? Eh? Si wewe. Nani alikuleta hapa?
Najua hata hawezi jua.
Hawezi jua, amechanganyikiwa.
Toto.
Mama unaitwa nani?
Amekuwa traumatized.
Naitwa nani?
Naitwa nani?
Naitwa nani? Eh? Ya? Nani alikuleta hapa?
Bianca.
Nani alikuweka hapa? Huyu ndiye alikuweka hapa?
Nani alikuleta?
Ni nani?
Nani alimweka? Huyu mtoto nani alimweka?
Nani alimleta hapa?
Kachura.
Ndiye alimleta hapa?
Na huyu wakiwa wote?
Wakiwa
Hakuna mtu anamtaka kuchapa toto.
Sawa, mtoto sawa. Hakuna hata kuchapa, sawa. Kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja.
Dobo na nkoo. Sawa. Dobo na nkoo. We, huku ofisa huku kuna mambo huku. Toto kuja, acha nikubebee ofisa.
Tulia hapo. Chukua huyo mtoto. Yaani wanakuja wanaweka watoto mahali panakaa hivi.
Kuja hapa wewe.
Kwa hivyo wewe ulijua vizuri kila kitu inaendelea, si ndio?
Kachura mwenyewe ako wapi? Kuja toto.
Kachura ako wapi? Kuja huku.
Sibiwe. Kaa hapa. Kaa hapo.
Hapo na nkoo.
Ni watu waliwaleta wakawaweka hapa ndani.
Hao watoto kwanza wanakulanga nini?
Ni
Wanakula nini?
wanakunywaga uji.
uji.
Uko wapi?
Hiyo uji iko wapi?
Imeisha
Hao watoto wanakaa wako na njaa sana hao.
washakunywa.
Mama.
Mama, mmekula? Mmekula?
Unakula nini?
Watoto hawajakula.
Hao watu wanajua ni nini iko huku inaendelea.
Hata nikaa hata vile ni wachafu. Baba.
Kwa hivyo watoto, si ndio? Kumebaki na wangapi?
Ah, pole.
Ulikuwa unakunywa yogurt?
It's very serious.
Usilie toto.
This is very serious.
Umeweka wapi simu yangu?
Enda ukae hapa. Kuja hapa, kaa hapa na mtoto sawa. Kaeni hapo. Ah, usilie, usilie mama, usilie.
Usilie, tumekukujia.
Si tumekuja. Usilie, sawa?
Usilie.
Usilie, sawa?
Tutawapeleka hospitali waangalie. Umeumia mahali? Unasikia uchungu wapi? Uchungu wapi?
Kwa tumbo.
Kwa tumbo. Walikupea kitu mbaya? Ha? Uchungu ina tumbo inauma. Unasikia uchungu? Na huku kwa mgongo? Kwa mgongo hakuna, ni uchungu iko kwa tumbo. Na wewe ni wapi? Wewe pia tena kwa tumbo.
Pia kwa tumbo.
Kwani mmefanya nini?
Pole.
Hiyo uji mmekunywa ndio imeleta shida ama? Inauma wapi hapa?
Ni kama umepea.
Pole.
Hao watoto mnawapea nini? Ako wapi huyu?
Samaritan. Hao watoto wanalia tumbo wote.
Mnapea nini hao watoto?
Huyu anasema ni tumbo.
Sana tulikuwa na nyinyi sana. Mimi
Eh?
Huyu anasema tumbo.
si mimi nilikuwa na nyinyi ndani.
Mnawapeanga nini?
Uji.
Eh?
Uji.
Uji. Uji ndo wanakula. Asubuhi mpaka jioni ni uji tu.
Na hiyo uji iko wapi sababu
Uji iko wapi na hapa hakuna kitu inaonyesha uji. Uji iko wapi?
Hapa hakuna dalili ya kupikwa hapa.
Kuna si huko kwingine,
Kwani unatubeba sisi ujinga wewe? Eh? Mbona unatubeba sisi ujinga wewe? Unaona tuna akili?
huko kwingine.
Eh?
Ndio. Ndio huko. Na korogeanga na hiyo.
Eh, hapana. Hii ni very serious.
Hizi ndio nguo anavaa nini?
ni nini iko huko ofisa?
Hapa ndani, hebu niangalie.
Si hata ni nguo yao hiyo.
Siwezi baki na fingerprints zao huko. Hizi mtatumia baadaye kama kuna kitu yote inafaa kuwa inatumika.
Naona hizi. Naona hizi.
Usilie toto.
Usile toto. Sawa.
Naona hizi makasi. Officer.
Look, yes.
Naona hizi. Hizi ndio zimepatikana huko ndani.
Hizi ni za kuharvest ama ni wanatumia na nini?
Hizi ni kama kuna.
Hizi mnatumia kufanya nini hizi makasi?
Hizi mnafanyia nini?
Hizo ni za kuwatoa
Kuwatoa nini?
Kuwatoa nini?
kwa chinja.
So hiyo ni evidence.
So mmechinja watoto wangapi huko?
Hatukuwa tumeanza.
We. Usilie toto. Sasa watoto tutajua wazazi wao.
Sasa hawa tabidi kwanza, unasikia wanasema tumbo. Huyo nimemuuliza na unasema unasikia wapi tumbo? Huyo mwingine pia anasema tumbo. Sasa itabidi waangaliwe na daktari.
Na wako traumatized hawa watoto.
Wako traumatized. Unaona hata wamestuka.
Wakifika kwa nini? Kwa hospitali tutaenda kuandikisha taarifa pale station. So kutoka hapo tutapeana taarifa kwamba wazazi lazima watapatikana.
Huenda labda kuna mtu alifile missing person. So tutaangalia database. Ndio Afande Godfrey.
Yeah.
Wazazi watapatikana tu.
Huku ni massacre inafanyikana. Huku.
So huku ndo mnafanya hizo wewe, hebu amka. Amka, amka. Hebu ni nini mnafanyanga huku ndani?
Shit, ndio hii.
Hii room mnafanyanga nini huku kwa hii room? Hii room nini inaendeleanga hapa?
Huko. Ndio tunalala nao.
Ha?
Huko ndio.
Mnalala na watoto?
Unaona hiyo sasa ni uji afande. Hii ndio uji mnapewangwa.
Hii mtoto hii si ni sumu hii? Hii mtoto anaweza kunywa hii.
Hii ndio mnakunywanga.
Uji hata ni
Toto. Hii ndio mnapewangwa uji. Yeah? Hii ndio uji mnapewangwa.
inakaa kama hii si chakula.
Hebu kuja kijana, hii uji imetengenezwa na nini? Imetengenezwa na nini hiyo?
Unga ugali, unga ugali.
Hii inakaa kama chakula ya kupea nguruwe hii, ndio mnapea watoto. Sasa hii ni nini? Ati watoto wanakula? Wewe, hii ni nini mnapewa? Hebu kuja, kuja hebu. Hii ndio chakula mnapewa watoto? Eh? Eh? Kila siku. Hapana, ndio maana watoto wanaumwa na tumbo.
Hebu atuambie kweli hiyo uji imetengenezwa na nini?
Imetengenezwa na nini
Unga
Hiyo uji imetengenezwa na
uji?
ugali, unga
Eh?
nini?
ugali.
Hii si
Ongea ukweli.
Ongea ukweli na ni wacha kutudanganya.
ugali, hii si unga ya ugali. Hii si
Unga ugali.
Inatengenezwa na nini?
unga ya ugali.
Ongea ukweli.
Unga ugali.
Hiyo imetengenezwa na nini?
Hii si unga ya ugali.
Unga ugali.
Unge ugali hadi mnaiacha ina ferment. Huyu atuambie ukweli.
Hebu sema ukweli na nini?
Tuambie ukweli.
Bon Mark, Bon Mark.
Alafu ndio unataka kutudanganya hizo masaa zote, unatudanganya hizo vitu zote. Ndio maana unatudanganya, unatuzungusha zungusha, mmeweka mpaka mmeweka mahali kwa mazingira inakaa hivyo. Wewe afisa, wacha kunusa na mdomo please.
Eh?
Kwani mnafanya vitu za ujinga hivyo?
Hiyo si unga hiyo. Hiyo si unga.
Na mnakuanga watu wangapi kwa hii nyumba?
Watu wenye.
Wako wapi hao wengine?
Wewe na nani na nani?
Wako wapi?
Wewe na nani na nani?
Wako Kithunguri. Hao wengine wako Kithunguri.
Wacha kutudanganya.
Kweli.
Githunguri wapi?
Hebu sema ukweli, wacha mambo yako naanza kutuzungusha zungusha.
Kweli, kweli.
Hawa watoto mlikuwa mmewapangia.
Wako na huko, huko na huko Kithunguri.
Wengine wako wapi?
Hebu tuambie ulikuwa umepangia nini hawa watoto? Mlikuwa umewapangia aje?
Ah, tulikuwa tuwauze.
Muze.
Lini? Lini?
Tuna ni dozi anajuaga.
Kwani uongee isiongee?
Dozi ndo analetaga hizo makosa.
Na nani alileta watoto hapa?
Kachura.
Gashura aliwaleta.
Na akaenda wapi?
Ako na huko Githunguri.
Wacha kutudanganya. Si inaonekana hiyo vitu mlikuwa mnafanya naye.
Kweli. Ndawapeleka mahali yako, ndawapeleka. Ndawapeleka kila mahali.
Sawa, tutakupeleka
Ona mtoto kama huyo anaitisha mama yake.
Afande.
kwa mama.
Utaenda kwa mama?
Nasikia?
Ofisa, msipopata clear information, huyu mtu ni mjanja sana. Hakuna ukora mingi sana.
Huyu vile nimeona ako na ukora.
Hebu simama. Hii ni evidence.
Hii ni evidence.
So itabidi tuweke mahali juu ndio tumepata na hii.
Kuja toto. Kuja. Kuja. Kuja.
Nyinyi watu ni wakatili kabisa. Nyinyi ni wakatili, nyinyi si watu. Nyinyi si watu nyinyi.
Sikia mtoto kama huyo venye anakoa.
Nyinyi si watu.
Sweta huyo mtoto iko wapi?
Ni kama nimeona sweta hapa.
Hapa hakuna hata sweta. Hii sijui ni gani.
Ndio hiyo.
Hii ndio sweta ya kuvalisha mtoto kwa nyumba kama hii.
Tulimpata na hiyo.
Mvalishe sweta.
Simama hapa mama nikuvalishe sweta. Simama hapa nikuvalishe wewe. Sweta hii sweta ni yako.
Hii tuweke kwa mfuko. Ikuwe ndio hivi, lazima tutaenda nayo.
Tutaenda nayo ikuwe evidence.
Tutafute kitu, acha niangalie hapa nini ya kuweka.
Sijui kama naweza tafuta mfuko hapa.
Sawa. Kwenda kwa mama. Sasa watoto kama imagine watu wakiua watoto kama hawa. Huyu mtoto atakuwa traumatized, anakuona hadi anataka kulia.
Kwani mnakuwa wanyama hivyo nani?
Umesema
Huyu mtoto kuna kitu umemfanyia?
Mimi ni kazi nimepewa.
Na wako unafanya kazi ya ujinga kama hii, kazi chafu kama hii.
Sikia venye unaongea, mimi ni kazi nimepewa. Kazi yako ni kuchukua watoto wenyewe, watoto wadogo kama hawa.
Wewe. Hebu amka.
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 Fanya haraka. Toka hapo ndani.
Kuja tuende baba.
Chukua kijana.
Chukua mtoto.
Kuja. Achunga. Uko na viatu?
Kwenda kwa mama.
Leta huyo mwingine.
Huyu mtoto huyu hata ana viatu.
Beba yeye, beba yeye. Afisa.
Yes.
Beba huyo mtoto hawezi tembea. Ana ile tabia unafanya wewe. Tembea haraka. Fanya haraka nani?
Na wazazi wao watajulikana aje?
Hiyo tuachie sisi, tutajua vile itakuwa. Hao tushaandikisha statement kule, watajua vile watapatikana.
Yes, sawa. Ah. Sawa. Ajinunulie viatu zingine. Sasa na hiyo uji yenye umepata si ungebeba kama exhibit.
Nani unajua usiingilie kazi yangu. Hujaona ikishughulikiwa, hujaona ikichukuliwa. Wewe unataka kuingia kwa kazi hata ikuhusu. Wewe unataka kunifunza kitu ya kufanya, si ndio?
Afande, hao watoto mbona wapelekwe hospitali? Si umesikia wakisema wana shida ya tumbo?
Angalia kwanza.
Wende waangalie.
Waangaliwe alafu sasa ndio tu.
Wanaweza kuwa wamepata food poisoning.
Ndio hiyo sasa. Alafu ndio sasa wakikuja station pale ndio wazazi wake tuwatafute wakiwa hapo. Ingia hapa. Pande ingia hapo, itabidi ukae na hao wote hapo. Ingia na wote hapo ndani. Itabidi ukae na hawa.
Tunaongea. Songa.
Mata, acha tukae tu wote. Songa, songa huko, songa huko.
Songa huko, unakaa wewe ni kama unaenda starehe. Aka hivyo mama.
Nenda wapi?
Sasa itabidi tuende na wao hospitali waangaliwe kwanza, alafu tuende station tuandikishe statement kuwahusu.
Uende uangalie.
Sasa kutoka hapo ndio wazazi wake wakitafuta watakuwa wanajua, tutajua sasa vyenye watapata, tutaangalia vile tutawapata.
So ni hospitali station, eh?
Bado tumbo inaumia mama? Bado tumbo inaumia? Usijali. Wewe.
Nakuja mnatesa watoto mnawaweka hapa, hamwezi jali na watoto kwa mazingira kama hiyo mnawaweka.
Wewe. Mnaona shida, mnaona ile shida mnaletea watu?
Sasa watoto ulikuwa uuze pesa ngapi wewe?
Hmm?
Ulikuwa uuze pesa ngapi?
Ulikuwa uuze pesa ngapi?
Mimi nauzaga. Mimi ni kazi na pia mimi ni kulipwa nalipwa.
Wanakulipa pesa ngapi kufanya hii kazi?
Ngiri 30.
Ngiri 30.
Na hiyo ngiri 30 unapeleka wapi hata uonekani ngiri 30?
Hmm?
Unakaa tu hivyo venye umekaa unaniambia ngiri 30.
Haikusaidii? Wewe ni pesa ya laana hii, haikusaidii?
Hao watu wanatufanyisha kazi nyingine.
Pesa hii operation. Hii operation.
Jamaa wanatufanyisha kazi nyingine ngumu ngumu.
Mimi nakwambia imeni stress.
Sasa unaona pale alitupeleka, anajua mahali watoto wako, anatupeleka kwa boma ya watu wamekaa shughuli zao, tunaingia wanaanza kushangaa, anasema watoto wamewekwa huko.
Na huu ni mjeuri. Kwa usijao.
Hiyo ni hatari.
Lakini unaona ofisa
Yeah.
Frank alikuwa anasema auawe. Hao watoto wangepatikana.
We, nani wacha kuongea mambo yenye unaongea wewe. Hiyo mambo haikuhusu.
Samaritan, hiyo ikuhusu tafadhali.
Wacha kuongea mambo haikuhusu wewe kabisa.
Sawa?
Kwa nini unaingia kwa kuongea vitu zingine zenye hujui?
Analia, ataenda.
Atanyamaza.
Sawa, itatulia mam.
Atanyamaza.
Ni tumbo. Itatulia.
Sasa afande, hawa tuwapeleke hospitali.
Aha.
Tumalize tuende tuandikishe statement. Na nasikia nimechoka nani.
Aha. Haya, hata mimi afande.
Sijui sasa itakuwa
Sijakuwa nikilala. Stress. Stress.
Hao jamaa anaitwa Kachura amenifanyisha kazi mbaya sana. Huyo anaitwa Kachura
Mimi afande, mimi naona
amefanya kazi kuwa ngumu.
huyu Kachura mali tutampata, mimi naona tusimuone huruma.
Itakuwa nini? Kabisa.
Huyu si mtu wa kuonea huruma.
Kabisa.
Si mtu wa kuonea huruma. Hebu fikiria ile stress hao wazazi wao watoto mali wako.
Unajua sasa wanashindwa wako wapi?
Wanashindwa watoto wako wapi?
Hiyo ni mbaya kabisa. We
Unajua visa hata sisi pia ni wazazi na
mbaya. Kuna vitu
tunajua uchungu ya kupoteza mtoto.
Tuingie tu hivi hospitali.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show